Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumeshawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili, ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa robot. Robot ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi.
Na mtazamaji wa Bongo 5 TV, hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuokolewa hapa, na kama unavyoona watu wanaendelea kupiga makofi, ishara hii ya kwamba ni ukombozi sasa. Mtazamaji wa Bongo 5 TV, mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Mwenzangu ni Asini Ngitu, tuko hapa Kariakoo kusogezea update hizi juu ya janga hili la kuanguka kwa ghorofa hii. Na bado hao ni watu ambao wameweza kuokolewa hapa katika janga hili au ajali hii ya kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo, na kama unavyoona wanapelekwa hospitali kwa ajili ya kuendelea kufanywa check up za hapa na pale.